So moving on, Mombasa is now preparing to host President Uhuru Kenyatta, who is scheduled to have a major rally at the Tononoka grounds tomorrow. Aspiring Governor Suleiman Shahbal this morning told Kenyans what to expect in the rally tomorrow. Let's listen in to what he had to say.
Sisi tumekuja hapa leo kuhakikisha kila kitu imepangika sawasawa, na kesho mutaona mother of all rallies hapa Tononoka. Na wale ambao wanakaa wakisema coast is coded, coast is coded, endeleeni na hiyo ndoto yenu mpaka tsunami ya Jubilee ije iwafagie nyote kesho, kutoka kesho. Watu wa Mombasa wamechoka, siasa za ngoma zitaisha. Sasa mutaona siasa za maendeleo, kwa sababu kitu cha muhimu sana cha msingi ni watu wa Mombasa hawana kazi, na huyu kama ameshindwa, afadhali apack virago vyake aanze kwenda. It is time for a change. Tutaanza kusimamia economy ya Mombasa, na sisi watu wa Mombasa tuwe number one kwa mbele, si number one kwa nyuma. It is time for a change and the change is starting tomorrow. Na mimi nawaambia hapa leo, mkitizama viongozi walioko hapa, tuko na Mheshimiwa Mahima kutoka Likoni, tuko na Mheshimiwa mzee wetu Kajembe Kigogo wa Jubilee hapa Mombasa, tuko na Karisa Nzai, tuko na Tenge, tuko na Jamalat, tuko Omar Shalo, tuko na viongozi wote walioko hapa. Jubilee nzima iko hapa. Lakini kesho ndio mutaona rally, mother of all rallies. Na tomorrow we are starting the final liberation of Mombasa once and for all. We're getting rid of all this nonsense in Mombasa. The people of Mombasa are tired of the politics of dancing and the politics of insulting national leaders. The people of Mombasa want to see proper leadership and proper focused economic and social development for Mombasa, for watu wote wa Mombasa, Waislamu na Wakristo, wa pwani na wa bara, kila mtu. Kazi inaanza kesho.
Ya, najua kwanza tangazo kubwa ambalo litakuwako ni pia kuelezewa kwa vile watu wameenda wakafanya clearance ya katika chama chao. Watu wengi wataka kujua nominations zitakuwa vipi. Pia tutaweza kujulishwa wagombea vyama hivi viti mbalimbali hapa Mombasa County na tiketi ya Jubilee. Na ndio matarajio yetu, at least wananchi wa Mombasa wataweza kujua wale wanaogombea katika chama chetu hichi cha Jubilee.